Don't want to go deep, but one person was missing and I'm very worried about it. We'll talk about it when you want to talk about it. But I'm really trying to understand that fact, why he wasn't there. Your husband wasn't there.
He said it was hard for him.
Okay, we'll leave it at that. We'll leave it at that because if you're not comfortable to talk about it, it's okay.
Yeah.
We leave it at that.
Yeah, I think that's all I can say.
What's up everybody, mazee naitwa Crushal. Na mimi ndio niko bana, niekeni hizo mbwembwe, kelele, nduru, yes. Na editor next time sasa at least weka mademu sauti yao ikuwe juu man. Sasa what ndakuvuta kazi. So yes. Naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee bana. Life inawapeleka aje bana? Singapore inawapeleka aje? Bana, naona at least sasa wako karibu kumaliza kuweka Cabro Town. Pale town pamemalizwa kuwekwa Cabro. Bana we, alafu sasa ndio mkuje muombe kura, lakini sasa nyinyi si mnajua sasa vile mtafanya, unaona? Bana. Alafu sasa kunanyesha hii mvua bana daily. But I'm not complaining because kuna watu wana mvua. But guys, be careful out there. Hii ni ile mvua inaleta vitu kwako guys. Mimi niliwaambia hii weather usijali ati sijui watu pale online ati oh, weather for two, ati mtu amekadol na mtu wake. Utaamka katikati ya usiku usikie umeletewa mtu wa mtu kwa kitanda yako na mvua. Umeletewa mtu wa mtu. So vitu kama hizo hata msishtuke bana. Hizo zishatengwa guys. Umetulia pale ati unaomba Mungu akupee gari. Unaamka asubuhi unapata GLE imepakiwa hapo kwako guys. Hata plates zimeng'olewa huko na hiyo mvua juu. Sasa plates sasa zitaanza kukufanya uanze kutaka kurudisha hii gari kwa mwenyewe. Plates zimeng'olewa huko, ziko somewhere in Nairobi River, on their way to Tanzania or wherever. Anyway, hii point ilikuwa tu point ya kuwafanya yani mfocus. So guys, Kamene Goro na husband yake anaitwa aje ule guy? Gods must be crazy. Mr. Bonez guys. Wamekuwa kitrend mazee. Mimi najaribu kuavoid gossip as much as possible. But gossip inanitafuta hadi mahali niko. I think hata at some point niliota Kamene amekuja kwangu. We, mbona uongelee hii story yangu? Kamene alicome home. Kamene Goro guys. Nimelala tu hivi ati nasikia excuse me, unaongelea kila mtu kwa hii dunia, ikifika mimi hautaki kuniongelea. Oh, ni gender wars. You don't want to talk about women. You just want to talk about Sonko and Njugush and Rapture, and but when it comes, when it matters the most, when I need you to talk about me. And Kamene Goro mazee, nimesikia wito wako na ndio mimi hapa guys. Kamene Goro, unless kama umetoka jela leo. So kama umetoka jela leo, I repeat, Moi is not the president. Alikufa kitambo, ako Sayuni guys. Kibaki is also not the president guys. Huyo sasa ako Sayuni pia. But hiyo mambo na Sayuni acha nita confirm. Kuna watu huko Sayuni, mimi nikipatana nao Sayuni nitajua hapana, huku si Sayuni. Kwa wale wametoka jela, mnajua vizuri sana Kamene Goro alikuwa msick. Alikuwa msick, akaenda hosi mazee, alikuwa ni kama ana dedi, hivyo ndio anasema. Anasema mazee karibu aende Sayuni guys. Madaktari walitoa viungo vyake vya mwili guys, zote wakaviosha. Ati walitoa pale hivyo ndani 5 liters of pus. Pus kwa wenye kwa lugha ya Kifaransa ni mahira guys. Mahira 5 liters, wewe niambie kama utasurvive. Kidonda tu kidogo hivi unaonanga venye nakupeanga fever uko mimi nikawa naenda. Kadogo hivi kako na mahira ndogo ya 0.00 sijui 1 liter. Inakupea fever hivyo sembuse 5 liters of pus guys.
So anasema alikuanga pale hosi mazee. Na hivyo ndo kulikuwa kunaenda guys. Na pale hosi, guess what? Hakuna mabeshte alikuja kumuona. Hakuna. Hawa tumnaitananga ati bestie, bestie, bestie what? Shut your mouth with that bestie bullshit of yours. Hakuna mtu alikuja kumuona. Mwenye alikuja kumuona ni Jalas guys. Mama yake, sister yake, family. Yo, Jalas. We kwani unagombea viti ngapi guys? Unagombea kiti cha useneta na bado unagombea kiti cha kinywero cha Kamene guys. Anyway, I'm not laughing about this, but anyway, it's funny that imagine husband yake hakutokea, husband ya Kamene Goro, Mr. Bonez mwenyewe guys. Crazy. Alafu guess what? Excuse me, oh. Ati sijui, acha nawekee video hapo. Ati angeweza, ati ange handle kuenda huko. I mean, what excuse unaweza peana mtu wako akiwa msick ukose kuenda? Mimi nakwambia ile siku ndagonjeka tu hivi homa, wale watu wanajitanga mabeshi zangu sijui family, mukose kukuja kuniona. Na cut off nyi wote. Because what is that? What is that? You're trying to tell me that you don't care about our friendship. Bwana Kamene mazee akutokea. DJ Bonez, ye ana DJ ingi tu pale hivyo, hiyo kitu ilikuwa fiti. Time hiyo kitu ikigonjeka ameingia mitini. Nani aliwaambia mdate ma DJ nyinyi? Hii mtafanywa huku nje vibaya. Hii kudate ma DJ. Ma DJ wanajifanyanga hapo introvert, lakini so Kamene Goro alikuwa pale hivyo kwa podcast fulani mazee, akanika history yote pale hivyo for all of us, you know, wanaitagwaje, in-laws, tupate history cause hakuna venye nini inafanyikia mtu wetu na hatujui. So Kamene akaenda ka broadcast pale. Yo, bwana yake hakutokea kumcheki guys. Ni nini Kamene anaweza kuwa amefanya ku deserve such a thing man? Najua watu watasema oh, DJ Bonez hajapeana his side of the story. Hapa kwa podcast tulisema we work with the side of the story that we have as we wait for the other side of the story. Hiyo tutaidiscuss independently ikikuja. But for now we dissect and discuss this one. You know? So hivyo ndo kuko guys. Na DJ Bonez akaenda pale kwa status yake ya WhatsApp, ya Instagram akaandika, you know what? One day you will know my side of the story. Ni nini? Ni nini udem anaweza kuwa amefanyia uboys? Ah, come on. Lakini hii wiki mmetupea chai bana. Hii wiki mazee unatokea hivi umetoka kukunywa chai ya kina Njugush umeshiba. Unaenda kutoka hivi unasikia we unapatana na mtu ameshika thamos, shika chai. Ati I'm good. Shut your mouth and take tea. Sawa boss. Unawekewa chai, unakunywa hiyo chai unasema mimi sasa ukiona nimekunywa chai tena uniite wazimu, na unajificha unaenda. Unaenda hivi kutokea kidogo mtu mwingine na thamos. Hii mambo ya kukataa chai jaribu uone. Umewekewa hadi gun kwa kichwa, unawekewa chai ingine man. Hii mwaka mmesema tukufe na chai man. Hakuna any chai sasa imekuwa our staple drink. Ni nini imefanya Bonez manze? Mr. Bonez himself atokei kuona wife yake. Ai, kwani zile mavows wakiwa wanaoana zilirecitiwa na AI ni? Cause what happened to in sickness and in health, for better for worse? Udem ni kama lazima alifanya kitu. Maybe hizi stories zake za kuwekelea body count yake huko nje.
Pia by the way anaweza sumbua ude, mimi siwezi mtetea virahisi. Ude pia anaweza sumbua. Ndio uone your whole husband atokei. Na nilisema sitaingianga kwa vitu za wenyewe, but mimi nilisema udaku mimi natafutanga. Mimi nilikuwa tu nimetulia. But man, mapenzi, mapenzi wewe. Man, mimi nikiingia huko guys, treat me with treat ni I'm just a baby. Ni treat ni tu na nini, cause mi ulia. Mi by the way, mi ukinitreat vibaya nitalia. Juu what? Mapenzi, what is that? Hey. Ha, naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. See you on the next one. Adios.